Tukirejelea taarifa yetu kuu ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki amemsuta aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kudai kwamba atahakikisha Rais William Ruto hachaguliwi tena kwa muhula wa pili. Kindiki amesema matamshi ya Gachagua yanaashiria kiongozi ambaye hataki maendeleo yafanikishwe humu nchini. Aidha, amesema Rais Ruto kwa sasa anaangazia shughuli za maendeleo nchini na masuala ya uchaguzi wa muhula wa pili yataanza tu wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakapokuwa unakaribia.
So usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets 5, so be it. If he gets how many days, so be it. Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. I am working as if this is it. Hakuna siku ingine ni hii tu. That's how I'm working, because you don't know. We live and work by the grace of God. There was somebody in this office. Today is not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. As his principal assistant, that is my objective too, to support him. So msikuja kututisha na one term, my friend.